Farouk PA, mtu mdogo amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Farouk, nafanya kesi, tukamaliza hiyo kidogo. Ndindinyoro.
I know I'm the minister for finance for the whole country. Mimi si minister for national security in charge of Homa Bay or Suba South. I am not in charge of Kisii. I'm in charge of the whole country. I must bring equity in the whole country. Kazi yangu ni my job will be to ensure that we protect our money, that we distribute it equitably. Hiyo ndiyo kazi yangu. Na kazi yangu ni kazi ya mkono. Mimi ni mtu wako wa mkono sahi. Lakini, Your Excellency, nimezaliwa mahali. I am born from this area. I have suffered in this area. I know that this area needs affirmative action. And as we have spoken with you, we must do some affirmative action for this area. It cannot be that is my constituency. Ever since independence 1963, we do not have a tarmac road in this constituency. I have tried my best when I was member of parliament. It was started in 2016. Because of funding issues, it stalled. We started it again, Your Excellency, in 2021. It again stalled. You came back here, Your Excellency, and you jump-started it. Again, kuna kasoro. Sasa imestall tena. But we have agreed with you. Now Mungu alikuwa anasema hii barabara lazima ingoje mpaka Mbadi akuwe waziri wa fedha. And this road is going to be started in the next 1 month. And this time, it must not stop, Your Excellency. Lazima tunyoroshe hii barabara kutoka Mbita, we have talked about it, Sindo mpaka kule boda yetu na Karungu. To speak the truth, I have always wanted to be Minister for Finance in my life. That is the plain truth. I started eyeing this position in the 2013 general election. And I thought if Raila became the president in 2013, I was going to be named to be in charge of National Treasury. 2017, I had the same dream to be cabinet secretary in charge of matters finance. That didn't work. 2022, Your Excellency, today I want to disclose it here, that I was promised that there was a chance that I would be Minister for Finance. There were other issues along the way. I was going to be in the cabinet, maybe not Minister for Finance. I never expected that the person who would name me the Minister for Finance, the one in charge of National Treasury, would be William Samoei Ruto. It came to me as a shock, but a pleasant surprise. I know people are saying that you have named me to this docket when things are difficult. But my answer to them, this is my response to you. If the job is too easy, give it to anybody. Give it to anybody. You don't have to look for quality when the job is too easy. If you are looking for quality, it means the job is difficult and hard. I want to guarantee you we will work together. We have sat with you. You have given me confidence. You have told me, Mbadi, nyorosha kazi sawa sawa. And I promise you, nitanyorosha. I will give you advice the way I find it correct. And you have guaranteed me that even if I tell you something that does not please you, you will respect it and you will listen to me. But that does not mean that anything that I say, you will take. Mine will be advice. It is for you to decide to use it positively for our country to move forward. Your Excellency, trust that I will work with you diligently, loyally, and I will support your government up to the end.
Sisi huwa hatupangwi. Tunajua after Raila Amolo Odinga ni nani, hatuambiwi. Tunajua.
Oh, Mr. Speaker, pia siasa mtu asiweke kwa roho yake. Na kama ukipata place yote inakupea unga, oh, support tu hapo. Lakini usiweke feelings. Mr. Speaker, mtu akiwa 90 years na mtu akiwa 20 years, wakifanya kazi kila kitu iko sawa. Iko sawa. Hatuangalii miaka. Tunaangalia kazi. Unaweza kuwa uko na wewe ni mtu mkubwa lakini akili yako ni ya mtoto. So hii mambo ya kutupangwa ODM, wacha niongee kama mpiga kura wa ODM. Oh, mambo ya ODM, ODM kuna wenyewe. ODM kuna wenyewe nani? Na ODM usiingia tu pub. ODM kuna venye unaingia. Na hiyo ndio chama kubwa Kenya. Hakuna kitu nimeshangaa Mr. Speaker, member MP wa Jubilee anakuja kuongea mambo ya ODM. Kama wewe ni Jubilee, ongea mambo ya Jubilee. Na ningependa kuambia Farouk Kibet, oh, sisi pia huyo Mbadi ndio yetu. Hata kama hajui kuvaa, hata hajui kukunja, huyo ni wetu. Tuheshimu tu. Huyo Mbadi ndio wetu. Hata akifanya kitu mbaya ni sawa. Bwana, na ukisema ati oh, Raila Amolo Odinga alichagua watu wazee nani? Oh, kama uko na kijana mdogo na kama unaona serikali ya Ruto inakufinya sana, ukiona wewe unasikia, wewe unasikia, yani wewe ndio unaumia kushinda kila mtu, tafadhali tengeneza serikali yako. Ukiona unaumia zaidi kushinda, yani unateseka kushinda vile kila mtu anateseka, tafadhali nakuomba kwa unyenyekevu, kaa chini, tengeneza serikali yako. Oh, ya watu wadogo. Usiweke hata MP, weka hata women, serikali yako. Ukitupata utupige ngumi. Sisi Kenya tulisema sisi tuko tu. Kuna serikali hakuna, tuko. Wacha tu Ruto pia malize zake, fanya nini? Aende. Na hii naambia free. William Samoei Ruto akunywi pombe, avuti bangi, akili yake inafanya 24 hours. Tena uniambie ati mnataka kumtoa aende nyumbani. Ukumbuke tu huyu Ruto aliibia Raila, akaibia Uhuru na deep state zote. Sasa tunaambiwa ati Mount Kenya ndio inajuanga kuchagua wanasiasa. Ati wamekataa Ruto aende nyumbani. Maybe Ruto mwingine, lakini sio William Samoei Ruto. Ruto ni mjanja. Ruto ni mjanja. Nani? Tumtake tusimtake, anarudia. Na mzoee mapema. Hii nakuambia free. Na tunaambia ati Raila anasimama. Ni sawa, baba simame tu. Takuwa namba 2. Ni kawaida, sisi tuliapa. Na hata tulikuwa namba 1 tuchukui. Hata Raila akiwin hatutakubali, tutakataa. Hiyo sio namba yetu, namba yetu ni 2. Hiyo ndio yetu. So tuna support serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, wacha wamalize. Tunasikia vizuri, tuko. Tunateseka, tuko. Kama ni mbaya, kila mtu acheze kwa mlango yake. Si nyinyi mlileta Ruto? Mkasema si uchawi, ni maombi. Mkatuambia serikali William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Yeye kuchaguliwa akatoka mbinguni akaingia mbinguni, ni president. Hadi sasa sisi ndio tena, sisi ni wajinga. Tutumike tena kumtoa, kumpafu nyinyi. Hii mzigo yenye tunapitia ni nyinyi. Mulisema kuliko Raila Amolo Odinga, afadhali William. Hujachoka bado? Ati sasa unachoka, ati unasema ati umechoka. Umechoka na 2 years na naenda 10. 2 years umechoka.
Nimekuambia ukiona serikali inakuumiza sana, juu kila hakuna mwenye anasikia vizuri. Hakuna mwenye anasikia mzuri. Nani anasikia mzuri nani? Hata tukitoa William Samoei Ruto, ulete baba yako. Toa wacha tusae Ruto. Bas, Ruto ni mbaya. Mimi almost wana wa nilete Martin baba yangu. Akuwa president. Ataimpeachiwa na siku mbili.
Hawa.
Leo nani Mukamba? Mukamba. Mukamba. Nibisane mwenye mtu wa kuona 30 bob.
Nimekusaidia miaka ngapi? 20 years. Huwezi support round hii.
Kuja, kuja. Kuja. Kuja, ni sawa kuja.
Kusema kweli.
Haya, hii ni media.
Nimekusupport.
Ni sawa, ni sawa. Hii ni media. Nataka uniambie kwa nini mimi kama Mkamba nataka tu support Kalonzo kwa president ya Kenya.
Raundi hii manake tumeshajaribu tukiwa na Raila.
Raundi.
Sasa raundi hii support Kalonzo.
Raila.
Raila, raundi hii support Kalonzo.
Raila.
Sawa sawa. Mimi tunampanga kula tunapiga sisi wote shoot. Mimi nilikuwa na wafuasi wengi sana mimi. Ndio tulikuwa na Orichi. And sisi ndio tunafanyanga Raila kuja namba 2. So raundi hii Raila Odinga support Kalonzo Musyoka. Hakuna mtu mwingine, mmetembea na yeye Kenya for a long time.
Tuambie ile mazuri Kalonzo ashaifanya.
Mkitembea na yeye. Wengine wamewacha nini? Hapana, manzuri yote kama ana manzuri, si ndio? Ana manzuri walikuwa na Kalonzo, si ndio? Walikuwa wanavuta kula na yeye na wanaangukanga na yeye. Raundi yako na power. Hapa iende pande ya Kasongo, aende kwa Kalonzo, wa support Kalonzo.
Sasa tusupport Kalonzo atuongezee jela, atuongezee jela.
Na ground ni mbaya, chini waambie. Unajua nyinyi hamtembeangi Kenya. Tito. Unajua nyinyi hamtembeangi Kenya, wachini waambie. Ni kumbaya majamaa. Na watu wanateta sana. Sana sana mzazi anasomesha. Mzazi anasomesha mtoto ni kumbaya ground. Labda hapa Kanairo. Lakini watu hamtaki yule jamaa. Hakuna biashara iwe ni ya biashara ya nini, hakuna.
Asante.
Asante sana Engineer Kevin.
Aya, venye nimesema ni sawa.
As your engineer Chapi.
Venye nimesema, ukiteseka zaidi.
Eastern.
Ukiona wewe unateseka na unaumia. Juu nimesema kuna mwenye anafanya nini anasikia mzuri. Hata sisi tungependa. Na Raila Amolo Odinga alisema akiwa president ya Kenya ataleta 6000. Akaulizwa hii 6000 itatoka wapi? Alisema venye 6000 ifanya nini itatoka. Mtu akaona kuliko 6000 apewe 500 ya William Samoei Ruto. Sisi pia hata mpige hata mtusi mbadi aje ama mfanye nini, walai hatutoki hapo, hatutoki. Si mulitoka tukaingia. Mjaluo mwenye anasema yuko serikali, wachukua wote walioko madhara pimwe, akili yao ipimwe. Hakuna mjaluo mwenye anatengeneza position
Tena
na turudi.
tutakufa tena.
Na kama huko position iliyo Nyanza, hama enda Western ama uende huko Mount Kenya.
Hawa. Hatutakufa tena.
Iliyo Nyanza sisi tuko kwa tuko tunakufa, tunalala njaa, tuko tu, bora tuko sisi tuko tu, inatusaidia tusaidii, tuko. Raila Amolo Odinga hakutengeneza position bwana, opposition si Raila. Sasa sisi tuko kwa serikali. Na mimi najua ati Saida Raila Amolo Odinga ndio Saida Raila ni mzuri. Asimame tena president 2027. Kwani sisi ni wanawake? Sisi ni wajinga? Tumechoka na siasa na sisi.
Hawa.
Na hii naambia free. So mnasemaga Wajaluo tupigage kura. Mnasemaga na tupigage kura. Pesa tungepiga kura mzuri ilikuwa 2022. Na tukupiga. Uhuru alituambia msipige.
Hawa.
Tuka relax. Hatukupiga. Lakini ya Ruto nakwambia free. Bwana wewe Mjaluo, sio utaamuka asubuhi na mapema.
Huo we.
Na hakuna maandamano. Hakuna maandamano. Venye Kibaki alienda 10, maisha ikakuwa venye maisha ilikuwa ni hivyo. Tumekubali kuteseka, tumekubali. Ama hujakubali wewe? Umekubali, tumekubali.
Tuko serikali. Wacha watu wa Central pia wakufe.
Tumekufa kwa maandamano.
Hao pia wakufe pia.
Hakuna kabila imekufa kwa maandamano kama Wajaluo.
Hawa.
Punda mwingine bado anakuja kutuambia ati hatuko. Wacha tu tukue hapo, hata kama kuna kitu tunakula, wacha tulale njaa. Tuko tu.
Raila ameshikwa akafungwa miaka 8.
Robert Ouko amekufa. Mbadi Musanda amekufa.
Ouko akakufa Jaluo.
Mbadi nani? Musanda akakufa.
Wajaluo wakakufa wengi juu ya siasa. Hadi sasa hivi uko serikali, punda mwingine anakuja kutuambia hapa ati hatuko serikali. Kumbafu wewe.
Eh, hawa.
Sisi kwetu Wajaluo tunasifu vitu tatu tu peke yake. Ama nikiongeza moja ni nne. Tunasifu Mungu, tunasifu Raila Amolo Odinga, upende usipende, ukiishi Luo Nyanza lazima umsimu yeye, must msimu yeye. Number 3, Gor Mahia. Number 4, tunaogopa njaa. Asante sana.
Ongea dakika moja.